Jinsia.
All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassan bin Tygo Alucho na Nyakira Ndalo MMMC Smarogo Tunshola. It's from Kansas City. Leo nimetembelea studio za JPS Production. Ni kijana ambaye anafanya kazi zake za editing, tena ni msanii na ana mambo mengi anayafanya. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, acha nimtafute ili aende kuongelea mambo yake ya production na usanii. Ana mambo mengi anayafanya. Sasa nikaona sio mbaya, acha tumtafute tupige naye story. Habari yako mama?
Salama kaka, inakuwaje?
Fresh mzima.
Salama salama kabisa.
Okay, kwa wale wasiokujua unaitwa nani?
Mi kwa majina niliopewa na baba naitwa Esanjo Las Eddie, maarufu kama le JPS Edison.
Okay, kwanza tuanze kazi yako. Wewe ni nani kwanza? Unafanya kazi gani?
Mi ni video editor, pia photographer, nafanya kazi zote na pia audio nafanya pia.
Okay, nimekuona ulitoa wimbo wiki 2 zilizopita, wiki 3 kama sijakosea. Wewe ni msanii au uliimba ule wimbo kwa ajili ya kuonesha unaweza kuonesha kipaji?
Mi ni msanii kwa muda mrefu kwa sababu tukiangalia hapo nyuma nilikuwa naimba kwaya kwa sababu nilianza kuimba muda mrefu, like ilikuwa miaka 10 na miaka 5, so nilikuwa naimba. Sasa mpaka sasa hivi nikaamua ku release wimbo wangu. So mimi ni mwimbaji wa gospel niseme vile.
Kwa hiyo unafanya hizo zote kazi za editing, una shoot video, unaimba, sijui unafanya nini, hizo zote kazi unaziweza?
Ya, naziweza, lakini video nafanyia hapa, lakini audio nimefanyia kwa LTG Production.
Kuna ugumu gani wa kufanya hizo kazi? Uwe mwimbaji, uwe editing videos, uwe nani nini mambo, ugumu uko wapi? Unafanya hizo kazi vipi? Unawezaje?
Mimi kwa upande wangu kama ugumu haupo, kama unajua ukipenda kitu sasa pale ugumu unakuwa maki hauwepo. So kwangu naona kama sio ugumu, lakini kwa ugumu unapoona kama ni audio, kwa maana audio ndio kila kitu. Kwa maana kama hauna audio, video itakuwa sio kitu. So kama kwangu mimi naona kama audio ni ngumu sana, lakini hakuna ugumu kwa upande wa video, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, pia najitolea sana kwake.
Okay, una muda gani utokea uanze kazi zako?
Sasa hivi niseme like ni muda wa miaka 2 sasa hivi. Ule mwaka mmoja nilikuwa nafanya kitu ambacho nilikuwa sikijui, lakini sasa hivi niseme na mwaka mmoja ambao nafanya kazi nzuri. Kwa sababu awali nilikuwa nafanya kitu ambacho nilikuwa sikijui, nilikuwa na rekodi alafu natuma YouTube, kwa sababu nilikuwa si edit, like na shoot video alafu natuma kwa YouTube. Sasa hivi na shoot video pia na edit, mwisho na post YouTube.
Okay, unafanya kazi zako aje? Kwa mfano mtu akipenda kufanya kazi nawe, kwa mfano mtu ukipenda kushoot wedding ou bien video za makanisa nini, unafanyaje kazi? Au watu unawafanyaje wakipenda kufanya kazi na wewe?
Mtu akitaka kufanya mi video, cha kwanza ni na Instagram yangu wenyewe, pia na Gmail yangu. So ukitaka kunitafuta, cha kwanza nifikie kwanza Instagram, unaongea na mimi afu unanibook online kule kule, afu mwisho tunaongea, ndo hapo tunaongea bei nini, something like that. Ndio hivyo nafanya fanya.
Okay, kwa historia fupi ni mambo gani makubwa ambayo ushawahi kufanya katika hii kazi zako ya uimbaji na video editor?
Nikianzia kwa uimbaji, unajua mengi nimefanya sana, like sehemu ambayo nilikuwa naishi Tanzania mbele nilikuwa na kajina fulani, kwa sababu mbele nilikuwa napiga drum, pia napiga guitar. So ni kitu ambacho sometimes kilinipatia jina fulani. Pia kwa vile kuna video ambazo nishawahi kuzifanya, lakini nafanya na wasanii wengi sana, kama hapa Kansas nishafanya na The Eagle Stars, I mean the Clever Team pia na The Eagle pia nimefanya nao kazi nyingi sana. Pia kuna watu wengine ambao wako Africa, so wanashoot video kule, alafu mimi hapa nazi edit na nazirudisha Africa. So hizo ni kazi fulani ambazo nishazifanya. Na zingine ziko nyingi YouTube, kwa maana kama Loy Queen nimefanya naye kazi, amefanya cover ya Maggie Bushiri. Pia Albertine ni sister yangu na amefanya cover ya jamaa fulani ile Lonely, I mean Slowly. Wote nimefanya hizo hizo.
Ni mambo gani ambayo unajivunia kuwa na studio ya kuedit videos na nini? Ni mambo gani ambayo unajivunia sana?
Najivunia vitu vingi sana. Mfano mimi na kamera nzuri sana hapa, like na kama kamera 5. So hicho ni kitu mojawapo ambacho najivunia sana. Pia na kompyuta nzuri na monitor nzuri. So hivi ni vitu mojawapo ambazo najivunia sana.
Ni changamoto gani ambazo unazipata katika hii kazi yako ya production?
Unajua changamoto hazikosi katika kila kitu ambacho mtu anakifanya. Like mfano unaweza kufanya video ya mtu. Sio kila mtu, cha kwanza unajua katika productions au kila kitu ambacho anakifanya, sio kila kitu ambacho akifanya afu kila mtu akipende. So hicho maana ni changamoto ya kwanza, kwa maana naweza nikakufanyia video ukaipenda, lakini Mtu mwingine hataipenda. Mfano like nikipost video YouTube, utakuta kuna likes, pia kuna unlikes. So ukiona zile unlikes pia ni changamoto fulani ambazo nazipata.
Kwa zile comment za mtaani, mtu akisema eti yule dogo anavamia kazi, hajui kuedit, unaweza kumwambia vipi?
Au jamaa mimi maana nitamwambia kama nampenda sana, kwa maana katika ulimwengu ambao tuna maana kila kitu ambacho tunakifanya, sio kila mtu ambaye atapenda kazi yako. Na anachukia kazi yangu, mimi sitomchukia, nitaendelea kumpenda sana, kwa maana katika tukiangalia katika mfano niende kanisa, unajua Yesu alikuja, kuna wengi walimpenda na kuna wengine hawakumpenda. Sasa hao watu ni vizuri kuishi nao kwa sababu yani yale matusi ambayo nakupatia sometimes yanakuongeza kitu fulani. Kwa maana mfano leo nikifanya video, nafanya video hapa na kwanza, lakini kwa upande wa uboreshaji like wa rangi nafanya vibaya, lakini nikisikia amesema leo amefanya video lakini kwa upande wa rangi ameboronga, ila kwa video ya pili nitajiongeza kitu fulani, nafanya rangi ambayo amesema. Kwa hapo nitakuwa kama najiongeza kitu fulani hapo hapo hivi.
Okay guys, huyu ni JPS Production ambaye anafanya kazi zake hapa Kansas City, Missouri. Nikaona sio vibaya nimtembelee. Anafanya kazi kama zinazofanana na mimi, niliwahi kufanya kazi naye before. So sasa hivi nakwenda kuhojiana naye, so you already know what it is. Anaitwa JPS Production Esanju. Le jeune Pierre, twende tuendelee na kumsikiliza kuhusiana na mambo yake ya kazi. JPS Production ni kazi gani za nje hapa Kansas City, Missouri ambazo ushawahi kuzifanya?
JPS Production cha kwanza ni tumeanzia Marekani, lakini sasa hivi tuna mambo mengine ambayo tunafanya nje ya Marekani. Nikisema for example Mukambi Nyarugusu Tanzania, na kazi ambayo nimeshaifungua pia na wasanii wangu watatu, lakini nitaweka private kwa maana sijaamua kuweka wazi, ila kampeni ya Nyarugusu na management ambayo nimeshafungua na wasanii wangu pia na studio ambayo soon naifungua inafanya audio pia itafanya video. Kwa hiyo guys, get ready for that. Mtaona wasanii watatu wanaume, pia kuna mwanamke mwingine ambaye namuandaa. Mambo yakitimilika mtayapata tu, so ikaeni na ni tayari tu kuyapata mambo yote.
So, haya mambo yote ambayo unayafanya unategemea nini? What do you expect from all stuff?
Kwa wote mambo, unajua kwanza mimi ni mwanamuziki. So kwa kile kitu ambacho mimi nakifanya sasa, hata kama na kawazo fulani ambacho nakapata, so ni lazima kwanza niishie na wenzangu. Kwa sababu hata kama watu nilipa, lakini kile kitu ambacho nitakuwa nawafanyia, maana itakuwa ni kama baraka kwangu. Kwa maana nikipiga, hata wakipiga muziki kamili wasema kama tunafanya hivi ni kwa ajili ya JPS Production ambayo imedhaminiwa na mkubwa wetu Esanju, au ile JPS Production au ile JPS Dyson.
Okay, Le Jeune Pierre, we ni mwimbaji wa Injili, right?
Yeah.
Natumai waimbaji wa Injili ni watu ambao wanatoa Injili kupitia wimbo. Okay. Sasa zile comment za mtaani ambazo unasikiza kila siku, unaweza ukawaambia watu ambao hawana uelewa ili waelewe. Kwa nini nyinyi I mean, waimbaji wa Injili style zenu zinafanana na sisi watu ambao hatuendagi hata kanisani?
Unajua Biblia inasema kwamba iweni wasafi wa kiroho na kimwili. So sitakubali kwamba, unajua cha kwanza nisema kwamba mimi ni kijana. So watu wanilinganisha mimi kijana niwe kama mzee sasa hivi. So kuweka style ya nywele kama sijaokoka. So ni kitu fulani ambacho kinanifanya kwa mimi ni kijana, mfano mimi sijaoa, sijafanya nini, bado sijafika mzee. Kwa nikifanya hivi maana hii si kitu, lakini kama moyo wangu umeokoka hapo itakuwa ni fresh. So napoweka nywele na kuvaa kama hivi itakuwa ni vizuri, lakini kama na maabudu Mungu kwa ule moyo mmoja itakuwa ni fresh tu. Na hapo Mungu atakuwa ameaccept kazi yangu ambayo ninafanya.
Kwa hiyo hakuna ubaya wowote kuwa na style za hivyo za kiduku na unaimba nyimbo za Injili.
Hakuna ubaya kwa maana najistiri kama kuna afu kuna wengine utakuta mtu anaweka nywele kama hivi afu azitani nini. Lakini mimi za kwangu nazitana. Natumia mafuta, natumia spray ya mafuta, hapo kutakuwa kuna ubaya. Lakini kama zikikua sana mimi nakata kidogo. Afu maki zinakuwa zina ukadiri fulani. So naona wakati kama like wa Jamaican, so I can do it.
Okay, asante sana. JPS Production, nadhani mtu akianza kufanya kitu lazima kuna watu ambao anawaangalia mbele, watu wa inspire, watu ambao wamekuinspire. Ni mtu gani ambaye huwa unajifunza sana kila siku kupitia yeye?
Mi watu ambao nafuatilia sana kwa nikienda Tanzania kwanza nampata Skana. Maana ni mtu all the time nakuwa namuacha sana kwa maana kazi zake ambazo anafanya, pia na Kenny ambaye anafanya WCB, maana ni mtu ambaye namuacha all the time. So akipost na ni hata ukiingia kwenye Instagram yake ukiangalia zile ma likes au utakosa nani kwenye jina, kwa maana ni mtu ambaye nampenda sana, pia ameniinspire sana kwa kazi zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda sana.
Okay, hiyo ni ng'ambo ya production. Kwenye mambo ya ng'ambo ya uimbaji.
Uimbaji kuna msanii ambaye nampenda ni Good Luck. So all the time huwaga namwangalia sana, maana ni msanii ambaye nampenda. Pia hata ukisikia nyimbo zangu kwa zile feelings za wimbo, utakuta kuna niseme utakuta kama kuna aina fulani ambazo nimekopi kwake kwa yule msanii, kwa maana ni mtu ambaye nampenda sana na ninafurahi kwa uimbaji wake.
Good luck. Yeah.
Wow, nashukuru sana kwa muda wako. Mi nahitaji kata, si unajua muda wangu ni mdogo kutokana na mambo ya masomo. Ni mambo gani ambayo unaweza ukaenda kuwaambia mashabiki wa JPS Production na mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV?
Watazamaji wangu au watu ambao wananifuatilia, ningeomba mkuwe tayari kama nilivyosema, nimesema kama kuna management yangu ambayo iko kambini Nyarugusu, Tanzania. Najua wanajiandaa kwa mambo mazuri, kwa ningeomba jamani mkae tayari kwa hilo, kwa maana nafanya kitu ambacho nakijua kwa na wasanii wangu ambao wako kule wanajiandaa, kwa maana ni wasanii watatu. Kuna wawili ambao wanafanya nyimbo za like niseme Bongo Flava, na pia kuna mmoja ambaye anafanya gospel. Kwa hiyo kwa kila nataka nirishe kila rika. Kwa watu wa gospel watapata nani mambo yanayohusu, pia watu wa Bongo Flava watapata nani mambo yanayohusu. Kwa hiyo ningeomba watazamaji wa Amisi Hassani TV, pia watazamaji au wafuatiliaji wa JPS Production, ningeomba muwe tayari kwa hilo.
Okay, neno moja kwa Amisi Hassani TV.
Hassani TV mimi nitasema nampenda sana, maana ni mtu mkubwa sana kwangu. Kwa nikisema kwa upande wa JPS Production, maana huyu ni mtu ambaye namtegemea sana, kwa maana ni mtu ambaye ana promote kazi zangu, so siwezi nikamdharau katika maisha yangu. Pia ni mtu mkubwa sana kwangu.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana kaka, asante kwa muda wako.
Okay, JPS Production, tupashe historia fupi ya JPS Production.
JPS Production, cha kwanza niseme kwanza JPS ni abbreviation. Pia ni majina yangu ambayo baba alinipa, kwa maana baba alinipa majina kwanza, alinipa jina la kwanza ni Esanju with last Eddie, ndio majina kwanza ambayo nilipewa kwanza. Pia akanipa nickname ambao wanasema kwa Kifaransa ni surnom au prenom. Sasa JPS, ile J ni Jean, P Premier, ile S ni Silambie. Kwa hiyo unaposema JPS ni Jean Premier Silambie Production, ndio maana yake. Na JPS Production kama historia fupi, niseme nilipata idea siku fulani, nilikuwa mwaka wa 2015. Actually nilikuwa kwenye sherehe ya Chafi, kwa maana mke wake alizaa. So nilikuwa nina iPad yangu mikono, as you can see you guys, niko nayo hapa, lakini iliharibikaga, ndo hii hapa. So hii ndo niseme ndo kama mtu wa kwanza kufanya mimi nianze yani JPS Production, kwa maana nilikuwa niko pale nikajisikia ni shoot video, nikashoot ile video, alafu mwisho nika upload na YouTube. Ndo katokea jamaa fulani nikamwambia, bro, you can do this, like unaweza kufungua YouTube channel alafu unaweza kupost video zako nini. So nikafungua YouTube channel yangu ile mwanzo ilianza na JPS TV Online, lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinaenda nikajisikia nibadilishe, ndo nikaanza JPS Production. Hapo hapo pia na mawazo ya nini ya kufanya video za music na zingine ndo zikaanza, ndo nikapata nani idea za kuanza hayo mambo ya.
Kwa ule mtu ambaye anapenda afanye na wewe kazi, anaweza akakutafuta kupitia wapi na nini?
Ukitaka kunipata au kufanya kazi na mimi lazima kwanza mfano na YouTube yangu na Instagram yangu ambayo ni Mpemba W1905. So unaweza kunitext pale au ku DM pale, nitakupata vizuri au nitakupata na utanipata vizuri. Pia na Facebook yangu ambayo ni JPS Dyson, utanipata. Pia namba yangu ya chini iko hapo chini hapo ya screen, utaipata tu hapo hapo.
Okay, nashukuru sana kwa time yako, ilikuwa ni vizuri sana kukutana na wewe. Nadhani nashukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki na tutakuwa pamoja kupromote kazi za hapa Kansas City Missouri na za nje ya Kansas City Missouri. Huyu alikuwa ni JPS Production, ndo napendaga kumuita, lakini anaitwa Le Jeune Premier Silambien, ni kutoka hapa Kansas City Missouri. Ningeomba endelea kushare, like, comment na kusubscribe na uturn on notification, utakuwa wa kwanza kupata kila kitu ambacho tutakwenda kukitoa kupitia Amisi Hassani TV. Nakupenda sana wewe ambao unaendelea kunifuatilia na ambao unaendelea kunipa comment za kunipa moyo. Mwenyezi Mungu akubariki. Peace up from Kansas City, Missouri.